Ukiona mwiko ni mdogo, basi ujue sufuria ni kubwa. Narudia tena kama hujasikia. Ukiona mtu analalamika anasema mwiko ni mdogo, natafuta mkubwa, basi ujue sufuria ni lipana, sufuria ni likubwa. Watu huwa wananunua sufuria kulingana na mwiko. Huwezi ukachukua ile sufuria ya nyumbani ukaenda kuipikia kwenye sherehe, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu ile sufuria ya nyumbani ni sufuria ndogo sana, ya kawaida sana. Ni ya baba na mama au baba mama na familia ya nyumbani. Sufuria ni ndogo, yani ni kadogo. Huwezi ukachukua kale kasufuria ukaenda kupikia kwenye sherehe, kwa sababu kale kasufuria ni kadogo. Lakini sufuria la kwenye sherehe ni bonge la sufuria likubwa pana, kwa sababu lile lisufuria ni la watu wengi, la kwenye sherehe ni lisufuria la watu wengi sana, wengi nyomi. Hata limwiko lake linatakiwa liwe na limwiko, yani hilo linatisha, bonge la mwiko. Watu wananunua mwiko kulingana na ukubwa wa sufuria. Ukiona mpishi ameanza kulalamika ya kwamba jamani, hebu niongezeeni mwiko huu, mwiko ni umekuwa mdogo, ujue hilo sufuria ni likubwa, ni lipana. Sawa. Sasa kuna wanawake hao sufuria lake limepikia watu wa Mwananyamala, limepikia watu wa Tandale, limepikia watu wa kitambaa cheupe. Yaani hilo sufuria la kwenye sherehe ni sufuria kubwa kiasi kwamba kila sherehe linapelekwa. Likisikia tu kuna sherehe, hilo sufuria linapelekwa, linakodishwa kwenye kila sherehe, halikosi, linapelekwa kwenye kila sherehe. Yaani hilo sufuria limetumika kwenye kila aina ya sherehe, sherehe kwenye misiba, kwenye sherehe za sijui za nini. Yaani hilo sufuria limetumika kiasi kwamba limekuwa jeusi ti ti, jeusi ti, mpaka anayepika akiliangalia analiogopa, ni jeusi jeusi ti hiyo sufuria. Na maanisha ukiona mwanamke analalamika vibamia, ujue sufuria yake ni kubwa. Hakuna mwanaume mwenye kibamia mbele ya uke uliotunzwa. Mwanamke mzuri, mwanamke mrembo asiyekuwa na akili ni choo cha stendi. Kila atakayemtamani atamkojolea, kwa sababu hana akili, hajithamini, hajitunzi, ana tamaa. Kila mwanaume atamkojolea na sufuria lake litakuwa kubwa. Mwanamke yoyote mzuri alafu ana tamaa ya pesa, huwezi kukuta ana sufuria ndogo, ni bonge la sufuria. Lakini mwanamke mzuri mwenye akili, anayejithamini, anayejitunza, anayejielewa ni dhahabu, ni lulu, ni almasi, ni zawadi, ni taji, ni mwanamke wa maana sana, mwenye thamani, mwanamke mzuri anayejitunza. Lakini mwanamke mzuri ambaye hajitunzi ni choo cha stendi, ni uchafu, ni sufuria la kwenye sherehe. Kila mtu atakodisha, atalipikia. Huo wanaume ananishawishi. Ina maana kila mwanaume atakayekushawishi akakukojolea akakuacha, na mwingine atakuja hivyo hivyo atakushawishi. Yaani wewe ni kushawishiwa tu. Kuwa na msimamo, jithamini, jitambue, jielewe. Mwanamke usipojithamini hakuna atakayekuthamini. Raha na thamani ya mwanamke ni kujithamini, kujiheshimu. Usipojithamini kila mmoja atakutongoza, atakudharau. Watu wanaokutongoza usifikiri ni kwamba yani wanakupenda sana, wewe ni mzuri. Wameambiana ya kwamba wewe ni malaya, wameambiana ni wewe ni sufuria la kwenye sherehe, sufuria la kukodisha. Ndio maana kila mmoja akipata sherehe anakuja, akipata nyege anakuja, kwa sababu wewe ni sufuria la kwenye sherehe. Utatumika mpaka utaitika be, mpaka wewe mwenyewe utaiangalia hiyo sehemu yako ya siri, utaikataa. Utairekebisha kwa dawa gani? Itakataa. Utafanyaje? Itakataa. Mwanamke kujithamini, mwanamke kujitunza. Hatuoi wake za watu, kila mmoja na aoe mke wake.